Aristides Mbwasi ni mkurugenzi wa uwekezaji wa sekta binafsi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Leo hii katika maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma kwa mwaka 2024 tumefurahi kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Waziri Simbachawene, na kwa niaba ya Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, pamoja na Dr. Tausi Kida, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, tumefurahi kuwakaribisha katika banda letu. Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji iliundwa mwaka jana mwezi Julai na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya malengo makuu manne, kwamba moja ni kuimarisha usimamizi na utungaji wa sera, mipango na programu zote zinazohusu mipango ya kiuchumi pamoja na mipango ya maendeleo, na jukumu hili tunalitekeleza kupitia tume yetu ya mipango. Na kwa sasa ofisi kupitia tume ya mipango inaratibu maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Na kipekee kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutoa mwongozo na kusimamia ipasavyo maandalizi ya jukumu hili. Lakini pia tunawashukuru wananchi na tunaendelea kuwahimiza na kuwasisitiza kutoa maoni ya namna gani tunataka dira yetu iwe kufikia mwaka 2050. Jukumu la pili la ofisi ambayo Mheshimiwa Rais aliipa ni kusimamia uwekezaji unaohusu sekta ya umma, yaani mashirika ya umma, na katika hili tunalitekeleza kupitia ofisi ya msajili wa hazina, Treasury Registrar's Office, ambapo moja ya maelekezo ya serikali ilikuwa ni kufanya tathmini na kuhakikisha kwamba mashirika ya umma yaliyopo yanafanya kazi yake, yanafanya utekelezaji wa majukumu yaliyopo kwa ufanisi na kuleta faida kwa wananchi. Kwa hiyo kuna tathmini ambayo ofisi iliratibu na ilitekeleza mwaka jana, ambapo serikali iliamua kuunganisha baadhi ya taasisi ya mashirika ya umma, lakini pia kuunganisha baadhi ya taasisi na mashirika ya umma. Na kazi hiyo ni mwendelezo, inaendelea ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata faida ya mashirika ya umma yaliyopo. Na jukumu la tatu ambayo ofisi yetu inaitekeleza ni kusimamia uhamasishaji na uwezeshaji wa uwekezaji wa sekta binafsi, yani private sector investment. Na hili tunaitekeleza kwa kushirikiana na taasisi zetu mbili, yani Kituo cha Uwekezaji Tanzania, Tanzania Investment Center TIC, lakini pia na Mamlaka ya Maeneo Maalum ya Uzalishaji kwa Mauzo ya Nje, yani EPZA. Na kwa mwaka jana 2023 tunajivunia kama nchi, kama serikali na kama ofisi yetu kwamba tumeweza kukuza sana miradi ya uwekezaji nchini ya kutoka nje ya nchi, lakini pia na miradi inayosajiliwa hapa nchini. Na tuseme hapa kwamba kwa kipekee kabisa tuliweza kuvutia miradi 527 katika mwaka 2023 ukilinganisha na miradi 290. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa. Na kutokana na ongezeko hilo basi kituo chetu cha uwekezaji Tanzania kiliweza kushinda tuzo ya taasisi bora ya kuvutia uwekezaji Afrika na ikaweza kupata award katika mkutano wa uwekezaji wa mwaka uliofanyika Abu Dhabi kwenye nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu UAE mwezi uliopita. Na eneo la nne la mwisho linahusu maboresho ya mazingira ya biashara, na hii tunaitekeleza kwa sasa hivi. Tuna programu yetu kubwa maarufu ya Blueprint ambayo kwa Kiswahili tunasema ni mpango wa kuboresha mazingira ya biashara, yani MKUMBI kwa kifupi. Na kupitia utekelezaji wa hii programu hadi sasa jumla ya tozo mbalimbali zimeweza kurekebishwa na zingine kufutwa zinazofuata karibu 370. Na kama ofisi tutaendelea kushirikiana na wizara na taasisi nyingine zote ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha mazingira ya biashara na kuweka nchi yetu kuweza kuvutia mitaji zaidi ya ndani na nje ya nchi. Nawashukuru sana.
Na pengine tueleze katika hili la mwisho lililomalizia kuzungumza kuhusu mazingira ya biashara hapa nchini Tanzania. Siku za nyuma kuna kelele kwamba mazingira hayakuwa rafiki, na hususan kwa wale wazawa na watu wa nje, kana kwamba walikuwa wakipewa favor fulani. Hili likoje, ukilifafanua ili umma uweze kujua bayana, hususan nyie kama wahusika katika hii masuala ya mipango?
Serikali inatambua kwamba kigezo mojawapo cha kuweza kuvutia uwekezaji, tunaposema kuvutia uwekezaji na maana Watanzania waliopo waweze kuwekeza. Kwa hiyo inakuwa ni miradi ya Watanzania, lakini pia kuweza kuvuta mitaji kutoka nje, maana wale wanaotoka nje wanakuja na fedha za kigeni. Kwa hiyo pia hiyo ni uwekezaji kutoka nje ya nchi. Na kigezo mojawapo cha kuweza kuvutia mitaji ya Watanzania, lakini pia hii mitaji ya wawekezaji ambao wanatoka nje ya nchi ni mazingira bora ya biashara na ya uwekezaji.
Na hiyo ndio sababu katika awamu zote za serikali zimeweza kuweka msisitizo kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha maboresho katika sera zetu, maboresho katika sheria zetu, lakini pia sasa kuangalia hivi viwango na namna hizi tozo zinavyotolewa. Kwa mfano, katika kituo chetu cha uwekezaji kwa mwaka jana uliona Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua mfumo wa kuhudumia wawekezaji sehemu moja ndani ya TIC, ambapo pale kuna taasisi 14 zinaweza kuhudumia kupitia mfumo mmoja, ili kwamba kuondoa ule usumbufu wa mwekezaji au mfanyabiashara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.